Wa BBI. Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Mtazamaji, takriban wanajeshi 13 wameaga dunia huku wengine 10 wakipata majeraha mabaya baada ya helikopta ya kijeshi walimokuwa wakifanyia mazoezi kuanguka katika eneo la Oltepesi huko Ngong, kaunti ya Kajiado. Duru za jeshi zimearifu KTN News kwamba wanajeshi ambao wamejeruhiwa waliruka kutoka kwenye helikopta hiyo wakati ilipoanza kuwa na hitilafu za mitambo ikiwa angani.
Picha hizi ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha hasara na maafa yaliyotokea katika eneo la Oletinga, kaunti ya Kajiado mapema hivi leo. Helikopta hii ya jeshi la wanahewa ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa kijeshi wa Moi Air Base Eastleigh ikiwa na abiria 23, wakufunzi na rubani katika safari ya mazoezi. Taarifa zinasema kuwa helikopta hii muundo wa Mi-17E ilipangiwa kutua katika eneo la Oletinga kabla ya kuelekea Voi, lakini ikapata hitilafu za mitambo ikijiandaa kutua.
Wakati ndege imeanguka imekashuka moto, kwa watu imechomeka, kwa watu imetoka karibu 13 na kwa wengine imechomeka ndani ya hiyo ndege. Wale watu wametoka, wengine nasema mpeleke sisi hospitali, tukapeleka hospitali Oltepesi, tukaweka Probox, tukapeleka.
This was a very unfortunate incident that happened today at 8:30 in the morning. Our aircraft Mi-171E, which was on a normal training mission, departed Moi Air Base at around 8:10 on a training mission that involved several crew.
Wanajeshi 10 kwa ujasiri mkubwa waliamua kuruka ikiwa bado angani na kujeruhiwa vibaya. Wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kijeshi ya Forces Memorial Mbagathi. Wenzao 13 ambao hawakufanikiwa kuruka waliangamia katika ajali hii. Taarifa rasmi kutoka kwa jeshi inasema kuwa uchunguzi kuhusu kilichosababisha ajali hii umeanzishwa.
Until we remove the wreckage and conclude with the scene of the site, we will not be able to tell you exactly how many have passed on. The aircraft was okay, and therefore we have put an investigative team to come on ground and do a thorough investigation to find out what could have been the cause of this flight.
Kumekuwa na visa vya ajali za helikopta katika siku za hivi karibuni, na sasa maswali chungu nzima yanaulizwa bila majibu. Daniel Kariuki, KTN News.
Naibu gavana wa